Wangapi wako tayari niwape siri? Wangapi wako tayari niwape siri? Wangapi wako tayari niwape siri? Inawezekana nyie hamumjui Chande. Mimi jimboni kwangu ninaenda kwa madaha na tarehe 31 nipokea, lakini maringo yote na kiburi chote nimekitoa kwa Chande. Sema kwa nini? Sema kwa nini? Ngoja, Chande ni naibu waziri wa fedha. Sema naibu waziri wa fedha. Kwa maana hiyo Dr. Samia akitafuta fedha zote, sema fedha zote. Yaani Dr. Samia akitafuta fedha zote, akishazikusanya, akitaka ziende bungeni, anashusha kwa waziri wa fedha. Sema kwa waziri wa fedha. Akishashusha kwa waziri wa fedha, anayekuwa pembeni ya waziri wa fedha akiwa ndio striker mfunga magoli, yeye ndio Chande, ndio striker mfunga magoli pale, anaangalia kikapu cha mama kinaposhuka. Sema kikapu cha mama kinaposhuka. Ngoja niwaambie, mnatakiwa mjue kwamba nyie Wanakojani, Dr. Samia akishusha fedha, sema Dr. Samia akishusha fedha, yaani akishusha fedha inadondokea kwa wana wapi? Kwa Wanakojani. Yaani nyie ndio manaibu wa fedha kwenye nchi hii. Sema manaibu wa fedha kwenye nchi hii. Mnataka mpoteze hiyo bahati, hamtaki? Yaani maana yake ni nini? Nyie kapu la fedha kabla halijaenda bungeni, wakati linapelekwa bungeni, mbunge wenu anakuwa pembeni ya waziri wa fedha, yeye anajua kila hela mama aliyotoa, na mimi mshikaji wake naenda namuomba hela kidogo hapo napeleka jimboni. Unaonaje hiyo? Mnaelewa hiyo? Mnaelewa hiyo? Mmeelewa jinsi mlivyo na mtu muhimu? Mmeelewa jinsi mlivyo na mtu muhimu? Semeni haki ya Mungu, hatuko tayari kupoteza mwanaume kama huyu. Hatutapoteza mwanaume kama huyu. Wangapi wako tayari? Wangapi wananiambia hatutampoteza milele? Wangapi wananiambia hatutapoteza kamwe? Wangapi wananiambia hatutampoteza kamwe? Hebu niulize swali la mwisho hapa hivi. Ngoja niulize hapa hivi, katika wanaotaka kugombea na Chande, yuko kweli anayethubutu kuwa naibu waziri wa fedha kweli? Yupo kweli? Yupo kweli mwenye kiwango hicho cha kuwa naibu waziri wa fedha? Yumo? Yaani mpaka Dr. Samia mjui itachukua miaka 3 na nyie mtakaa mjaona hela. Sema hatujaona hela. Yaani sisi tunataka, yuko tayari? Kuna yeyote anaweza akasogezwa karibu na kapu la mama la hela? Kwa hiyo tunaendelea na Chande, tunaendelea na Chande, na tunaendelea na CCM, na CCM, na CCM. Hatutaki watu ambao hawajui hela inapatikana wapi. Hebu punga namna hii kama mnanielewa. Lakini nimalizie kwa kusema Dr. Mwinyi, Dr. Mwinyi oye! Dr. Mwinyi oye! Nyie mnajua ni makubwa mengi yamefanyika kwenye sekta ya afya na sekta zote, si ndio jamani? Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan yeye amekuta wakina mama 556 wanakufa. Sema 556 wanakufa kwa ajili ya uzazi. Lakini Dr. Samia ndani ya miaka 3 akapunguza hivyo vifo mpaka vikafika 104. Akaifanya Tanzania ikawa nchi ya 7 duniani. Sema nchi ya 7 duniani kupokea nishani ya kupunguza vifo vya wanawake. Na maana wakikutanishwa marais wote duniani ni 7 tu wamewahi kupata nishani hiyo, na akiwepo Dr. Samia Suluhu Hassan. Punga namna hiyo kama umenielewa. Lakini akaifanya Tanzania Dr. Samia ikawa ni nchi ya kwanza Afrika. Sema nchi ya kwanza Afrika. Nchi ya kwanza kupata hiyo nishani ya kupunguza vifo vya kina mama na kuboresha masuala ya afya. Lakini akawa rais wa kwanza duniani, sema rais wa kwanza duniani kupokea nishani hiyo. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Asante sana na Mungu awabariki.